Tumsifu Yesu Kristu. Baba, kanisa la leo, yaani nikikwambia mchungaji alivyoomba baba, mchungaji kamwagika, kabubujika baba, kumbe kweli mwenzako nina mapepo. Na mapepo niliyokuwa nayo babangu, nakwambia sijui nani kanitupia haya mapepo. Sijui umjina ndugu yangu niliojibebesha. Baba, jana nimeenda mkesha, nimesali, nimewaombea wewe na mama. Yaani Mwenyezi Mungu awape umri mrefu baba. Na niendelee kuwaona, muendelee kuwepo jamani. Niendelee, yani kila wakati Mungu aendelee kuwaweka, muendelee kutusaidia maisha yetu. Nimeona maisha yangu mimi na kaka yangu yani yako hatarini. Baba, sikiliza nikwambie baba. Huyu Mungu huyu ni mkubwa sana. Yaani baba, nilipokuwa naomba nikafunga macho yangu, nilimuona akinijia kabisa, akinionyesha njia ya kwamba baba, wewe utaenda kutubadilisha maisha yetu.
Sikinde, Sikinde, unaleta mchezo na Mungu. Sikinde, sikiliza nikwambie wewe. Sikinde, usiniletee cheusi chekundu. Yaani ukafikiri hapo umekuja eti unanidanganya. Eti wewe ni mkanisa. Mkanisa wa wapi? Ni hayo mavazi ambayo umevaa siku mbili tatu ndo ambayo unataka niamini kwamba wewe ni mkanisa. Sikinde, Sikinde, ukikuta umerudia zile biashara zako ambazo sizitaki hapa nyumbani kwangu nisikuone, kwa sababu sitaki watu ambao wenye damu chafu nyumbani kwangu. Niache nyumbani kwangu, ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo hapakai watu wa ajabu ajabu. Umesikia? Na ndio maana kaka yako nilimtoa hapa kwa sababu sitaki upumbavu. Sikinde, kama unafikiri mimi ni mtoto mdogo, mzee Grayson hayuko hivyo. Mimi ni baba yako, tena baba kweli kweli, sio wale ambao unachezea chezea huko ukafikiri sasa na mimi sasa umepata nafasi ya kucheza michezo ya kitoto na mzee Grayson.
Tatizo lako baba, uniamini. Gani baba, unaniona kama mimi mwizi mwizi? Baba, mimi sikuelewi. Baba, najaribu kubadilika jamani, Sikinde ngoma ya ukae, najaribu kubadilika baba yangu. Nataka niwe mkanisa baba yangu. Huu ni mwanzo tu baba. Nimebadilika mavazi na sasa naenda kanisani. Nani angeweza kuona kitu kama hicho kingeweza kufanikiwa? Praise the Lord. Baba, itika ameni. Baba, tatizo lako wewe huko unakonisukuma baba, mimi nimeshatoka. Baba, kwa nini usinipe nafasi hata dakika moja tu nikakuonyesha jinsi Mungu alivyo mkubwa, Mungu anavyoweza kutupigania hata sisi ambao tulikuwa tumekengeuka na kupoteza njia na kwenda katika njia ambazo zisizofaa. Baba, sijui nikwambie nini baba yangu. Unajua baba, mimi nakupenda sana, na mpaka ulivyosema baba mimi nibadilike, yani nilikaa mwenyewe nikakaa katika akili yangu nikatafakari, nikaona kweli baba yangu jamani, hapa anazungumza kitu. Baba, nikaamua kwenda kusali. Huwezi amini baba, nimejikuta hata jangwani huko nimelala. Unakumbuka?
Nisikilize Sikinde, nataka unipeleke katika hilo kanisa ulilokwenda kusali. Sikinde, nataka unipeleke na mimi nikaombewe, na mimi nahisi nina mapepo ambayo umeniambukiza wewe. Usiniletee vitu vya uongo hapa Sikinde, ukafikiri eti mimi mzee Grayson ni baba hoye hoye tu ambaye atakukubalia na kukupokea kila wakati. Eh? Usifikiri mimi nitakubaliana na kila kitu ambacho kinatoka kwa mdomo yako Sikinde. Mtu kama wewe kubadilika sio kitu kidogo, sio kitu kidogo Sikinde. Usikae hapa unanirubuni. Mimi ni mtu mzima, ninajua wewe jana huja kwenda kanisani, ulikuwa katika mambo yako. Sikinde, sema uongo, sema uongo, nifumue kwa kichwa sasa hivi hivi. Sikinde, nikuulize, mimi baba yako ni mtu mzima, unaweza kabisa ukaingiza na masuala ya Mungu katika mambo yako ya uongo. Wewe mtoto, si unatafuta radhi wewe, si unaweza hata ukaua wazazi wako. Sikinde, nataka unipeleke kwenye hilo kanisa.
Hujambo mdogo wangu, habari ya kwako? Unaendeleaje na shule? Nimepita kwa mwalimu wako, amekusifia sana na ameongea mambo mazuri sana kukuhusu. Yaani nafurahi kukuleta shule. Nikwambie kitu Yasinta, endelea kujitahidi. Hakuna mtu katika maisha yako atakaye kubadilisha zaidi ya wewe mwenyewe kukubali kubadilika na kupigana na ile ndoto yako ambayo unataka uifanikishe. Unaweza, hakuna kitu kinashindikana. Sikiliza nikwambie Yasinta, hata mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa na ndoto zilikuwa hazijakamilika, lakini nilipopata nafasi nilijitahidi kuweza kukamilisha ndoto zangu, na ndicho ninachofurahi kukuona na wewe unatembea katika njia ambazo hata mimi nimepita. Yasinta, jitume, utakuja kuona matunda yake baadaye.
Mtu asikwambia hakuna matunda, matunda yapo baadaye na utayaona mdogo wangu. Yaani dada, mimi nimefurahi, nimefurahi wewe kuweza kuja dada. Nilijua hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuja kuniona dada, na nilikuwa nimeshasema katika akili yangu hakuna hata mtu hata mmoja anakuja kuniona. Kumbe dada, na wewe ulikuwa kwenye akili yako uliweka siku hii ya kuja kuniona. Dada, nashukuru. Yaani dada, wewe ni malaika, yaani umetumwa na Mungu. Dada, umenilipia ada ya shule. Mimi sasa hivi nasoma, sasa hivi sifanyi tena kazi za ndani kwa mamama mabaya mabaya kama Maua. Sasa hivi nasoma. Na dada, kwa nini nisisome nikafaulu? Dada, mimi nakwambia mimi nitakuja kuwa daktari mkubwa ama mwanasheria mkubwa. Dada, hey, dada mimi nakuhakikishia, yaani nitasoma, nitasoma dada. Sasa hivi sijasoma, yaani nitasoma mpaka madaftari yenyewe zile herufi zipotee kwenye vitabu. Dada, si unaonaga vitabu vinaandikwa. Sasa mimi nitasoma, nitasoma we, nitasoma, nitasoma. Nikishindwa nachemsha, namwagia kichwa. Good girl. Napenda lakini focus yako katika masomo yako. Napenda sana. Kwa nini nisije kukuona wakati mimi ndo dadako ambaye unanijua? Ni lazima ningekuja Maua. Siku yoyote ile unapata shida, unapata changamoto, una jambo linakutatiza, mimi nipo. Unaweza ukaniona muda na wakati wowote. Umesikia Maua? Mimi ndo niliyekuleta katika hii shule na mimi ndo ambaye nitajua kwamba wewe unaendeleaje na wewe maisha yako yanaendaje. Umesikia? Kwa hiyo mtu yoyote asitake kukuweka chini eti kwa sababu wewe ni masikini. Umasikini sio kilema. Kuzaliwa masikini ni bahati mbaya, lakini kufa masikini umependa mwenyewe. Pambana kwa ajili ya kuondoa huo umasikini na unaweza. Nikwambia kabisa, unaweza Yasinta. Katika akili yako una IQ kubwa sana. Akili yako iko kwa kiwango cha juu sana. Huyu Marius anajiona mjanja sana, anajiona yeye ameshinda sana, anajiona Tina ananiokota. Wacha nimwambie, Hanijui vizuri. Mimi napenda kudili na watu wenye akili mbovu kama za kwake, kwa sababu na mimi nina akili mbovu. Anafikiri kwamba anaweza akanitumia tu kama ambavyo anatumia watu wengine, na anafikiri kwamba sijui kwamba yeye ana mke. Naelewa hayo yote, lakini Tina niko pale kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Mshenzi mkubwa yeye, na nitakapomwangusha chini ndipo atakapojua mimi ni mwanamke ambaye najiamini na ninaweza kufanya kitu chochote kile ambacho nakitaka. Tina sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima bwana, na akili yangu inapokliki tu ndipo hapo ninapochukua maamuzi. Sisubiri kuogopa wala sisubiri mpaka mambo yaharibike. Mimi ni hapo hapo Marius, ama zangu ama zako, nitakupoteza.
Mama, umekujaje dukani kwangu namna hiyo? Mume wangu akikukuta hapa. Mama, si kwamba uliamua kuniozesha kwa yule mwanaume ambaye ameharibu maisha yangu na kunifanya mimi kama mtumwa wake. Ni siku ambayo ulinisononesha sana ndani ya moyo wangu. Ina maana mama, wewe ulijali pesa sana, wewe na baba, kuliko hata maisha yangu ambayo nakuja kuishi huku. Mama, haukumjua yule mwanaume vizuri na ulinilazimisha niolewe naye, na tena ukaniambia kwamba ni lazima nikaolewe naye, nisipoolewa naye hauniachii radhi yako. Mama, nilikubali kuja kuolewa, lakini mateso ambayo ninayopitia kwa huyu mwanaume, yani ni kama kikaragosi tu. Mama, kwa nini uliamua kuyafanya maisha yangu yakawa ni maisha ambayo yameharibikiwa? Kwani kuolewa kulikuwa kuna umuhimu gani mama? Kwani ungeniacha nisingepata mtu ambaye nampenda kwa moyo wangu wote? Mbona nilikuwa nampenda Saidi, mkamlaghai Saidi.
We nawe kila wakati kulia, unalia kila wakati unalia. Wenzako wanatamani katika maisha ambayo uko nayo. Bora hata wewe anakufanya kikaragosi, lakini unakula maisha mazuri, unakula mikate na siagi. Huko nje unajua kuna kitu gani? Hata muogo mkavu huwezi kupata. Alafu unasema nini? Shukuru mimi mama yako na baba yako tulifanya uamuzi sahihi. We mtoto unataka kutufunza wazazi wako kwamba tunatakiwa tufanye kitu gani? We mtoto hivi una akili timamu kweli? Helen, wewe ni mtoto mkubwa na tambua namna ya kuweza kumfanya mume wako akupende zaidi. Sio unakaa tu utasema umekaa, yani utasema sasa ni sijui ni kitu gani yani ambacho hata hakiwezi kusogea. Hivi Helen, Hujijui, yani kuna vitu hivyo ambavyo ukimfanyia huyo mume wako atakaa atakupenda. Unashindwa kweli? Maneno matamu, ulimi wa asali, umepeleka wapi wewe mtoto eh? Unafikiri mi na baba yako tungekuwepo mpaka leo hii? Tungekuwa tunalalamika.
Mama, wewe ni nani? Mbona unakuwa mnyama hivyo? Yaani unaniuza mtoto wako kwa sababu ya pesa? Only because of money? Alafu umeamua kuniacha hivyo tu niteseke. Mama, nakula mkate wa siagi wapi mama? Siwezi hata kuishi maisha yangu kwa uhuru. Yule mwanaume ni kama ameninunua. Nikikaa nyumbani ni kama punda mama. Kwa nini hukunionea huruma? Kwa nini mlichukua mahari yote ile? Na kwa nini mlimkubalia mtu ambaye mimi hata alikuwa hayuko ndani ya moyo wangu? Mama, why did you do that? Kwa nini? Kwa nini wewe na baba mliamua kuchukua maamuzi magumu namna hii mkayatupa maisha yangu, na leo hii nimekuwa kama yani sieleweki mama. Why? Ni nini shida? Kwa sababu ya pesa? Mama, ningefanya kazi, ningepata maisha ya kuishi.
Hivi we mtoto, sijawahi kuja hapa hata siku moja nisikukute na sura ya huzuni. Umefiwa na nani? Na mimi mama yako, baba yako, bibi yako, mchumba wako ama nani? Hebu nikuulize tu, angalia kwa picha ya mbali, hiyo mari tulikuwa tunaihitaji kwa sababu angalia kale kajumba ambako tulikuwa tunakaa, kajumba kamepinda, yani kama kanataka kuanguka leo au kesho. Ulitaka sisi tuangukiwe na nyumba tutangazwe kwenye maredio eh? Eh? Sikiliza mtoto, hebu kuwa na adabu kidogo. Angalia sasa hivi hata watu wanatuheshimu kwa ile stara ambayo tuko nayo. Tumepanda daraja, hufurahii hilo eh? Kuachia maisha yako kidogo tu kwa ajili ya wazazi wako, hufurahii hilo? Tuna kaduka ketu nyumbani, si ndio? Tuna uwezo wa kupata chochote kitu, alafu nakuja unaniuliza mambo ya mavazi. Mimi na wewe, mambo ya mavazi yanahusiana vipi mimi na wewe eh? Mwanangu, hebu kuwa na adabu.
I have to get rid of this Tina. Huyu mwanamke ni kirusi kipya, kwa sababu nilijua kwamba nikiangusha zile kampuni tutaunganisha kampuni zetu and then tutakuwa wakubwa. But guess what? Amecheza smart, yaani ameijua mipango yangu yote ambayo nilikuwa nimepanga, alafu akaanza kunigeuka kupitia mipango yangu. Hata wale ambao walinitrust wanaondoka, they are going to Gonzale Enterprise. Tumefanya kazi ya bure ya bure, na nimefanya kazi bila malipo. Marius, mimi ni simba dume. Simba dume lazima lingurume popote linapokuwa. Huyu Tina ni lazima apotee, lazima apotee kwa vyovyote.
Bro, mshukuru Mungu kwa kazi ambayo umeipata. Endelea kujitahidi na kupambana. Tambua tuna mama ambaye anatuangalia. Badala ya kukaa na kulelewa na yule fedhuli mwanamke wako, hii kazi itakusaidia sana na itaisaidia familia yetu. Wakati huu ambapo mimi bado sijapata kazi, unajua namna gani kaka yangu mimi ninavyopambana niweze kupata kazi. Endelea kuniombea, niweke katika sala zako. Nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu najua kaka yangu tayari umeshapata chumba chako, na hii kazi ni ya muda mfupi, lakini imebadilisha maisha yako kaka. Kitu ambacho haujaelewa ni kwamba ilibidi niombe msaada. Samahani sikukwambia kaka yangu, lakini nimeona nisirudi nyumbani bila kukwambia. Unajua nani ambaye ametusaidia mpaka ukaweza kupata hii kazi ya Uber? Aliyetusaidia sisi ni Zawadi. Nilibidi nimuombe Zawadi msaada. Anajuana na watu wengi, tofauti na mimi hapa sifahamiki kabisa, na ndio aliyenisaidia kunipatia rafiki yake ambaye anafanya biashara hii, na ndio hili gari lake. Huyo ambaye amekukabidhi gari hii ni rafiki yake kabisa wa dhati Zawadi. Kaka, angalia namna ambavyo Zawadi anavyokupenda, japo makosa yote ambayo umemfanyia, lakini alikubali na amekubali kabisa kuweza kukupatia chansi nyingine ya kusahihisha makosa yako. Usimdharau kaka, tafuta muda wako, nenda kamwombe msamaha na pia kaseme asante.
He, dada yangu Zawadi, ulienda kumwomba Zawadi?
Jamani dada, umenitia aibu. Yaani naona aibu yule mwanamke nilivyomkosea, nilivyomtolea maneno ya kashfa. He, naendaje kumwomba jamani? Naendaje kumwomba msamaha? Zawadi amesimama na mimi. Zawadi amenitendea mambo mema hata nilipomfanyia ubaya. Ndio maana nakuwa napata mikosi mikosi tu, kwa sababu watu wasio kufanyia mambo mabaya alafu ukawafanyia mambo mabaya. Dada yangu, yaani ni kuteseka tu. Nateseka kakako, nimeteseka. Nitaenda kumshukuru dada yangu na kuhakikishia hilo, na nitaiheshimu hii kazi ili kuweza kumwenzi Zawadi, hata kama asiponirudia, lakini nitaomba msamaha na nitamwenzi. Dada, nashukuru wewe ni mdogo kwangu, lakini una